Chochote. Watukufu wa Islamu, IBADAA YA SAUM haina chakula maalum ya kuwa lazima ule chakula aina fulani ndiyo saumu yako iweze kukubaliwa. IBADAA YA SAUM unafuturu au baada ya kufungua mwadhini waweza ukala chakula yoyote ambayo una uwezo nayo. Sio lazima ujakalifishe kwa kuomba watu ili uweze kula chakula fulani. Mtu labda ana unga ya sima nyumbani na ana labda dagaa au sukuma wiki nyumbani, lakini mtu anakuambia mimi sina futari. Yaani kana kwamba futari lazima mtu ale wali au chakula aina fulani. La, bali baada ya kufungua mwadhini unaweza ukala chakula aina yoyote. Na hivyo hivyo wakati wa salatu al-isha ikifika, Islamu wanasali misikitini na hasa wanaume. Na baada ya hapo, kama vile alivyosema Imam Nawawi rahimahullah, ya kuwa katika siku za kawaida watu wengi husema qiyamul layl, kusimama ya usiku au sala ya usiku. Wa fi Ramadan yutlaqu alaiha tarawih, na katika mwezi wa Ramadhan watu huipa jina ya kusema ya kuwa ni salatu tarawih. Salatu tarawih ndio hiyo hiyo sala ya usiku, kwa sababu haisaliwi wakati wa mchana. Na baadhi ya watu utawapata mashallah, sala ya tarawih haiwapiti hata rakaa moja, lakini sala ya faradhi inawapita. Na hii ni kwa sababu ya kutokujua. Sala ya tarawih ni swala ambayo ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha watu siku ya kwanza, akaswalisha siku ya pili, siku ya tatu msikiti ulipofurika, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswalisha watu. Alipoulizwa akasema nimechelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akawafaradhishia. Kwa hiyo swala ya tarawih ni swala ya sunna. Inakuwaje Muislamu aswali swala ya sunna na isiweze kumpita hata raka moja, lakini swala ya faradhi inampita? Huyu hapiti na swala ya tarawih, lakini swala ya alfajiri analala wala hana habari. Huyu hapiti na raka moja katika swala ya tarawih, lakini dhuhuri, asri anakuja kukusanya na kuswali pamoja na ilhali yeye si msafiri. Naam, ni muhimu kwa Muislamu kuweza kuswali sala ya sunna, lakini ni muhimu zaidi kuswali sala ya faradhi. Hata afadhali uswali sala ya faradhi na usiswali sala ya sunna kuliko kuswali sala ya sunna na kuacha kuswali sala ya faradhi. Hivyo hivyo Muislamu akishamaliza kuswali ile sala anaenda nyumbani na kujitayarisha na kulala. Na hivyo hivyo Muislamu anaendelea katika hii hali mpaka Ramadhani itakapoisha. Watukufu wa Islamu, kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anajua ya kuwa huyu mwanadamu ni mtu ambaye anaweza akakosea, ni mtu ambaye anaweza akasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule atakayekula kwa kusahau au akanywa kwa kusahau aendelee kwa kufunga saumu yake. Mwenyezi Mungu ndiyo amemlisha na ndiyo amemnywesha, basi aendelee kwa kufunga saumu yake na saumu yake itakuwa ni sahihi. Na amba msafiri ambaye atakayetaka kufunga saumu, saumu yake ni sahihi. Na yule ambaye atakayetaka kufuturu, sawa amesafiri na ndege au gari au gari la moshi au meli au pikipiki, safari aina yoyote mtu akisafiri ameruhusiwa kula na kunywa ikiwa atataka, na lao ikiwa atafunga saumu pia vile vile ni sawa, na ile saumu inakuwa ni sahihi. Ama mwanamke yule ambaye yuko katika hedhi na katika nifasi hawaruhusiwi kufunga, na lao ikiwa mwanamke atafunga na ilhali yuko katika hedhi au katika nifasi, ile saumu inakuwa ni batil, na baada ya Ramadhani itamlazimu yeye aje alipe zile siku ambazo alifunga au zile siku ambazo hakuzifunga wakati alikuwa katika siku zake. Watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuhifadhi saumu yetu, sawa iwe ni na kuangalia au Kusema au kushika katika hali aina yoyote, Muislamu anatakiwa kuweza kuhifadhi saumu yake, kwani hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya wema waliotangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imefikia hali ya kuwa hata ikawa anakaa peke yake, hazungumzi na watu, na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni kwa sababu ya kuhifadhi saumu yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.